Uandikishaji huu wa wapiga kura utahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuhifadhiwa kwenye kazindata ya wapiga kura. Hata hivyo, tofauti na mwaka 2015 na mwaka 2020, uboreshaji wa daftari wa mwaka 2024 na 2025 utatumia teknolojia ya BVR kits zilizoboreshwa na kuwekewa programu endeshi ya kisasa zaidi. Vile vile, BVR kits zitakazotumika zimepunguzwa uzito, ambapo zitakuwa rahisi kubebeka na kufanya zoezi la uboreshaji wa daftari kuwa rahisi, haswa kwenye maeneo ya vijijini ambapo watendaji hulazimika kubeba vifaa kwa umbali mrefu. Ndugu wadau, Tume katika kuhakikisha kwamba inaenda sambamba na mabadiliko ya teknolojia, ikiwa ni pamoja na kurahisisha zoezi hili la uboreshaji wa daftari, imeboresha mfumo wa uandikishaji ambao kwa mara ya kwanza utamwezesha mpiga kura aliyopo kwenye daftari kuanzisha mchakato wa kuboresha taarifa zake na au kuhama kituo kwa kutumia simu au kompyuta na baadaye kutembelea kituo anachokusudia kujiandikisha ili apatiwe kadi yake ya mpiga kura. Kama nilivyogusia hapo awali, kwa mujibu wa kifungu cha 9 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu kidogo cha pili cha sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, uboreshaji wa daftari utahusu kuwaandikisha raia wa Tanzania waliotimiza umri wa miaka 18 na zaidi au watakaotimiza umri huo wakati au kabla ya tarehe ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 na ambao hawajapoteza sifa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi au sheria nyingine yoyote. Ndugu wadau, Tume imeweka utaratibu kwa watu wenye ulemavu, wazee, wagonjwa, wajawazito na wakina mama wenye watoto wachanga watakaokwenda nao vituoni kupewa fursa ya kuhudumiwa bila kupanga foleni. Hivyo, Tume inawaomba wadau wa uchaguzi muwafahamishe wananchi wote waliopo kwenye makundi tajwa kujitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha au kuboresha taarifa zao vituoni, kwa kuwa utaratibu mzuri wa kuwahudumia umewekwa. Aidha, kila chama cha siasa kimepewa nakala ya orodha ya vituo vyote vya kuandikisha wapiga kura. Dhumuni la kuwapatia nakala hizo ni kuwawezesha kupanga na kuweka mawakala wa uandikishaji katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Kila chama kitaruhusiwa kuweka wakala mmoja kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura kwa lengo la kushuhudia utekelezaji wa zoezi la uboreshaji kituoni, ikiwemo kuwatambua wale wanaokuja kituoni kama wana sifa za kuandikishwa. Niwaombe wadau wa uchaguzi kwa umoja wenu kuzingatia sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji na maelekezo ya Tume kuhusu zoezi la uboreshaji wa daftari. Tume kwa upande wetu tutazingatia katiba, sheria ya uchaguzi na kanuni zilizotungwa chini ya sheria katika zoezi hili la uboreshaji. Ni vyema mkatambua kuwa uboreshaji huu unamhusu kila mwananchi mwenye sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura na anayeboresha taarifa zake. Hivyo natoa rai kwenu kuwahimiza wananchi kupitia majukwaa yenu ya kisiasa, ya kijamii, kitamaduni, kiimani na kiuchumi wajitokeze kwa wingi kuandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.